Usiku wa kuamkia leo Aprili 3, 2022 kumetolewa tuzo za muziki Tanzania. Hii ni baada ya kukaa zaidi ya miaka 7 kwa kutokuwepo kwa tuzo hizo, na watu wakawa na kiu sana ya kutaka kufahamu nini ambacho kinakuja kipya kutoka kwenye tuzo hizo. Na Baraza la Sanaa Taifa BASATA kushirikiana na wizara husika wameweza kuandaa tuzo hizo na jana zimeweza kutolewa. Wasanii mbalimbali wameweza kuibuka kidedea ikiwemo Alikiba, Harmonize, Marioo, Nandy, Sarafina na wengine kibao wameweza kushinda tuzo hizo katika vipengele tofauti tofauti, huku Alikiba akiongoza kwa kuchukua tuzo 5 usiku wa jana. Sasa baada ya kutolewa kwa tuzo hizo, moja kati ya watu ambao wameweza kutwaa tuzo nyingi katika usiku huo ni pamoja na Harmonize ambaye yeye alishinda tuzo 3 akimfuatia Alikiba ambaye ameshinda tuzo 5. Na Harmonize ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram pia kumpa neno Ibraah ambaye hakutajwa kabisa kwenye kipengele chochote kwenye tuzo hizi kubwa za muziki nchini Tanzania. Na kwa upande wa Harmonize ameposti picha za Ibraah na kuandika ujumbe huu hapa: The King of New School, Ibraah, you are my winner, my brother Chinga, kutokuwepo jina lako jana kwenye Tanzania Music Awards isikutie unyonge wala moyo wa kufikiria kukata tamaa. Kufanya hivyo itanifanya nione huna uhakika na ndoto kubwa unazoziota, au huenda unawaza ndani ya boksi. Uwepo wako kama msanii unayefanya vizuri katika kipindi hiki ndiyo jambo la msingi kikubwa. Tunajenga msingi wa faraja ya watu wengi mno, vizazi kwa vizazi. Hilo ndilo la kuzingatia zaidi. Nina hakika kaka yako jana huenda nilistahili tuzo nyingi zaidi kutokana na nilichofanya mwaka jana, lakini nina imani tuzo niliyotakiwa nipewe mimi imeenda kutengeneza furaha kwa kijana mwenzangu wa Kitanzania. Itamtia moyo na kuongeza jitihada zaidi ambazo zinaweza kuyaonyesha mataifa ya nje huu muziki wetu wa Tanzania. You are very talented boy I ever seen. Ndio kwanza zimerudi. Nina imani 2022 tutaingia red carpet tukiwa tupo katika vipengele kibao. Akamtagi Ibraah, love you bro, it's your time, let's go. Huu ni mwanzo tu wa kujenga msingi wa faraja, motisha, furaha ya sisi vijana wa Mama Samia Hassan. Hongereni sana TMA 2021. Of course ndio hivyo bwana. Harmonize ameweza kumpa ujumbe huu hapo Ibraah na kumention nyimbo hizi hapa ambazo zimefanya vizuri sana kwa mwaka jana. Dole Migo namba 2, Jipinde namba 3, Addiction namba 4, Mapenzi namba 5 ni Mpende. Na Ibraah akapita hapa akamjibu thank you so much teacher. So Harmonize bana amemwandikia ujumbe huo Ibraah ambaye jina lake halikuwepo kabisa kati ya wasanii ambao wametajwa katika tuzo hizo za Tanzania Music Awards. What's your comment on this? Of course Harmonize jana baada ya kumaliza utoaji wa tuzo hizo ameweza kuzungumza mengi sana, ikiwemo issue nzima ku appreciate kitu ambacho Diamond Platnumz anakifanya cha kuacha hizo tuzo wengine waweze kugombania, kusema kwamba mambo ambayo Diamond Platnumz ameyafanya acha aende kutuwakilisha huko kimataifa zaidi, na sisi wengine tubaki huku kwa ajili ya kutengeneza misingi bora zaidi, na kusema kwamba bila Diamond Platnumz pengine sisi tusingemfahamu yeye. We know kwamba Diamond Platnumz ndiye mtu ambaye alimshika mkono Harmonize na alikuwa msanii wa kwanza kumsign chini ya record label yake WCB. Unaweza kumsikiliza hapa Harmonize akifunguka zaidi kuhusiana na hilo.
Nafasi yako, you understand? Kujua nafasi yako kwenye nchi ni kitu kizuri sana. So unaona kabisa ni mtu ambaye anajua nafasi yake, kwamba anajua kwamba amefanya hichi, amefanya hichi. Alifanya paka msanii anaitwa huyu, msanii anaitwa huyu. Umeona bana, mwenyewe anajua. Na ndio maana alivyokuja kwenye swala la tuzo kutaka kushiriki. So it means kwamba he deserve better. So of course serikali nipongeze sana kwa kutengeneza tuzo ya heshima kumpatia yeye pamoja na kina Bi Kidude. I don't want to say this, sisemi hapa kwa sababu labda kuna waandishi wa habari, lakini inawezekana bila yeye msingenifahamu mimi. You understand? Even though yeye kuna watu walimfanya akawa yeye, lakini I'm talking about me and him, our situation. So we are families. Unajua hizi tuzo zinaenda mbali sana, you understand? So zinaenda mataifa nje wanaangalia. So hata watu wa mataifa nje wakiona hivyo, like we win the award and we dedicate each other is very good, you understand? Unaona kabisa kwamba okay, Tanzania music industry is growing up, alafu pia wana ushirikiano, wanapendana. Mitafaruku kaongea nini kafanya hivi, muda mwingine inakuwa ni kuchangamsha gang tu. So kishaona kabisa kwamba hii sio level yake, umeona bana, na mwenyewe ametambua kabisa kwamba I think I deserve more than this, you understand? Amejitoa kwenye tuzo, lakini hiyo haiwezi kuwa sababu ya sisi kuto ku appreciate uwepo wake ambapo alikuwa wakati anashindania, wakati ambao alikuwepo kwenye music industry ya Tanzania kabla hajaamua Virago kwenda kushindana na Wanigeria au watu wengine wa mataifa mengine. So ile tuzo ni kama we wish him all the best. Umeona bana, mawazo yake ni mazuri na ni makubwa. Of course wasanii wengine walikuwa bado labda hawajaanza, hawajawaza hicho kitu. So as taifa, let's wish him all the best. Lakini na watu wengine ambao wamepata tuzo za heshima, ukiangalia pale kama alivyo marehemu Ruge amefariki, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, amsaidie. Lakini pia Bi Kidude pia naye hatuko naye, if I'm not mistake, I'm not really sure about it, correct me if I'm wrong. Lakini pia tunamwombea kama yuko mzima, basi inshallah Mwenyezi Mungu amjalie uzima, lakini pia kama ametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu amjalie. So na hata yeye bro ambaye ameamua kuvuka mipaka kwenda kupigania tuzo za nje, kuachana hizi za Kitanzania ambazo kwa namna moja ama nyingine ana sababu zake za kimsingi, we need to respect that. So we wish him all the best. That's why nikadedicate tuzo kwake, ikampe moyo na nguvu wa kwenda kupambana zaidi tuzo za Tanzania, akiwa anaamini kabisa kuna watu wengine hapa Tanzania wanazichukua hizo tuzo wamewaacha. Yeah.
Na pia next project tutarajie lini? Wimbo mpya.
Well, it's very soon kwa sababu nimetoa High School, lakini pia nimetoa Bakhresa. Bakhresa is the most streamed wimbo katika nyimbo zote ambazo zimetoka March, lakini pia kukija kwenye February kuna Mwaka Wangu, umeona bana, kwenye March hapo kuna Umoyo, lakini pia kuna Woman Januari huko, so project zipo nyingi. And right now I need just you guys to support Konde Music his artist. Kia ametoa EP yake, Ibraah ametoa nyimbo yake mpya, Rara, Angela as well na Shurara, na nashukuru sana na nitoe tu wito kwa waandishi wa habari, whatever happened here, it's about Tanzania music industry. Tunajaribu kushape muziki wetu kama nilivyosema, I can see wenzetu ambao wameendelea, kuna vitu vingi sana wanatuzidi. So when it's come to national things, tushirikiane kwa pamoja. Makosa yetu tuyafumbe sisi wenyewe, umeona bana, tuweke kwa pana na maisha mengine yaendelee. Kwa mfano, kuna swali nilionaga hapa kati, kuna nikupe tu mfano, kulikuwa na discussion kubwa sana ilitokea kwamba kwa nini Damian Soul anawekwa kwenye kipengele cha upcoming artist, umeona bana. Hiyo ni of course kura za watu wengi sasa kasema kwamba deserve, lakini huwezi jua wanatumia vigezo gani watu awards, umeona bana. Kwa mfano mimi ukiniuliza hapa kwamba kwa nini Teacher haijawa song of the year, nitakwambia kwamba wao wana vigezo vyao, lakini what we see here, tunatengeneza foundation ya Tanzania Music Award. So it doesn't matter how pain it's gonna cost as long as kwamba tunatengeneza kitu ambacho kitaenda kutengeneza faraja ya watu wengi. So let's care about it, you understand? Ukianza kutia doubt ili kwa hivi Damian Soul atakiwa awe hapa, so awe hivi, ni kama kutia doubt. So let's move, tushirikiane na serikali, lakini pia hivyo vitu vya migogoro migogoro vinapelekeaga baadaye wadau na watu ambao wanashiriki katika hivyo vitu kuwezesha, kwa sababu umeona hapa kile ambacho kimetokea bila serikali yetu ya awamu ya sita kusema kwamba okay, let's do the award, we gonna sponsor that, tusingeweza kukusanyika hapa leo. So serikali pia inakuwa inalinda heshima yake na kuna misingi yake pia. So nina imani kabisa sehemu ikiwa na migogoro migogoro mingi, mara huyu amefanya hivi, kwa mfano issue ya juzi hapa ya shirikisho la sanaa, umeona bana. Of course mi siwezi kumlaumu Steve, siwezi kuwalaumu kaka zangu ambao wana uchungu wa muziki wa Tanzania miaka mingi, inawezekana wameaswa sana, hawajapata riziki ambazo kama tunazipata sisi sasa hivi, lakini I just feel like that was wrong movement for the game.